Moja kati ya taarifa ambazo tumezipokea kwenye studio zetu za Masifa Entertainment ni taarifa za kusikitisha sana, ikiwa tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2024, ikiwa ni siku ya Christmas, Masifa tumepokea taarifa za kusikitisha sana kwa wanakijiji wa DN na watu ambao wanaishi pale Marekani. Moja kati ya dada yetu ambaye alijulikana kwa jina la Mapendo kutoka pale Marekani, kwa sababu bado tunafuatilia taarifa zake vizuri kuhusu alikuwa anaishi state gani, lakini tu niwaambie kwa sasa hivi ni kwamba Mapendo amefariki kwa ajali, na sio tu Mapendo. Ukisoma taarifa inasemekana kwamba kuna watu 6, na inasemekana kwamba yeye pamoja na mke na, I mean, pamoja na mume wake na watoto wamepatwa kwenye ajali, wamegongana na gari na wote wamefariki. Na Masifa kazi yetu ni kuwaletea yote ambayo yanaendelea hadi sasa hivi, bado tunaendelea kufuatilizia, na niwaambie tu tukae kwa pamoja ili kuendelea kupata taarifa ambazo zitakuwa zinatoka ili kujua chanzo, lakini chanzo ni ajali ya gari. Kiukweli kama sisi wana kijiji cha DE tunasema pole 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 sana, na kama we pia ni mwanakijiji wa DE ungependa kujiunga na kundi letu la wanakijiji wa DE ambao tunapatikana kwenye WhatsApp, tafadhali niambie mimi ili nikuunganishe na watu ambao wanahusika na mambo ya kuungana na watu ili tuweze kuwa tunatafuta au kupata taarifa za kuhusu dada yetu Mapendo. Kiukweli tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki na wanakijiji wote wa DE na watu wote ambao wameguswa na msiba wa Mapendo kutoka pale Marekani. Kwa watu ambao wanaweza wakajiuliza Mapendo ni nani? Mapendo ni mjukuu wa Ndeshomere. Kwa wale ambao walitoka kambi, nafikiri Ndeshomere watu wengi wanamfahamu. Ndeshomere alikuwa anakaa kwenye kijiji cha DE klasi ya 7 pale, na wanaishi Marekani, au mzee wake anaishi nafikiri ni Dallas kama ni Texas nafikiri. Mzee Abega ndo anaishi au ndo mzee wake, baba yake ambaye anaishi na mama yake mzazi. Tunasema pole, kiukweli msiba huu umetugusa sana kama wanakijiji na wanamasifa, kama dada yetu ambayo tuliishi naye kwa pamoja pale kambini. Tunasema kwamba tutaendelea kuwaletea story. Kwa sasa hivi tuseme tu Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Baba, pokea ugeni huo upumzike salama baba ye.